Basi na tunaenda kuianza goma letu na tunaenda kuanzia hapa mahali ambapo basi kuna huyu jamaa ambaye anajikuta kwamba basi ako na mtoto wa Uswahilini. Basi na ni bibi ambaye basi alikuwa ni msumbufu, basi na alikuwa anamsumbua sana huyu jamaa ambaye anaenda kwa jina la Michael. Basi ni jamaa ambaye alikuwa anasumbuliwa na huyu bidada. Basi na kila mara huyu bidada akikuwa karibu huyu jamaa, basi ilikuwa ni kumletea basi pigo ambazo zilikuwa ni za ushamba, na kila mahali ambapo wanapatana basi huyu jamaa pamoja na bidada ni watu ambao basi walikuwa hawaelewani kwa sababu ya kukosa maelewano katikati yake na huyu bidada. Basi wakajikuta kwamba walikuwa watu ambao walikuwa na ugomvi kila mara na kila dakika punde ambapo wanapopatana. Lakini kuna tukio ambalo likakuja kutokea kwa sababu jamaa ambaye kwa jina la Michael basi alijikuta kwamba basi ametokea kumuelewa sana bibi ambaye anaenda kwa jina la Ego, basi na wakajikuta wameingia kwenye mahusiano. Basi ni uweze kusubscribe na uweze kuungana na sisi hadi mwisho. Na kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na channel, basi usisahau kushare, kusubscribe na comment, utakuwa umetisha kinoma noma. Tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka kila mahali, kutoka Tanzania, kutoka Burundi, kutoka Kenya, kutoka Mombasa, kutoka Uganda pia na Kongo. Big up sana na muendelee kutufuatilia na kutuonesha hiyo love ambayo mnaendelea kutuonesha. Basi leo hakuna la ziada zaidi ya kukusii kwamba basi uweze kuungana na sisi hadi mwisho wa hili timbwili, kwa sababu naambiwa kwamba ni unyama si unyama. Basi na wacha waende kuungana na sisi hadi mwisho. Basi na tunaenda kuanzia hapa mahali ambapo kuna majamaa mawili. Basi mmoja anaenda kwa jina la Ose, basi na mkubwa ambaye basi anaenda kwa jina la Michael. Basi na watu ambao basi walikuwa wanafurahia kwa sababu walikuwa wamerudi nyumbani kwao, basi na walikuwa wanafurahia sana kwa sababu wanaenda kupatana na mamao hivi karibuni. Basi na kwa sababu ilikuwa inakaribia Christmas, hapo hapo basi mamao alikuwa anaingia, basi na huwa wanampenda sana mamao, basi na huwa wanaishi kama vile mamao basi ni dada yao mdogo, basi na huwa wanampenda sana mamao, basi na ni watu ambao basi walikuwa na furaha. Basi hapo hapo mara ghafla basi Michael akaweza kupigiwa simu. Basi na baada ya kupigiwa simu, taarifa ambazo alikuwa anapewa ni kwamba basi ndege ambalo basi mke wake pamoja na mtoto wake walikuwa wamepanda kwamba limeweza kupata ajali. Basi Ose pamoja na mamake waliweza kushikia ile sauti ambalo alilolitoa, basi wakajua kwamba hapa hali si salama. Basi ikabidi warudi haraka haraka kwenda kusikia kwamba ni tukio gani ambalo lililotokea. Basi alikuwa anasema tu mke wake pamoja na mtoto wake. Basi mamake alikuwa analia na anadai kwamba hiyo si ukweli, lakini hapo hapo jamaa akaweza kuishiwa nguvu na akaweza kupoteza fahamu. Basi ikabidi waweze kumwaisha hadi hospitalini. Basi na baada ya siku kadhaa mbele kupita, basi hapa mjengoni kwao ilikuwa tu ni kilio kwa sababu wameshampoteza mke pamoja na mtoto. Basi jamaa wetu ambaye kwa jina la Michael basi alikuwa analia tu kwa sababu basi ameshampoteza mke wake pamoja na mtoto wake, na ndio watu ambao walikuwa wanawapenda sana. Basi na baada ya siku kadhaa mbele, kuna bidada ambaye anaenda kwa jina la Ego. Basi upande wa pili alikuwa anaendelea kuombewa, basi na mchungaji alikuwa anaendelea kumtoa pepo na kudai kwamba huyu bibi kuna vitu ambazo amewekewa, basi na ndio zinafanya kwamba basi aweze kukosa mtu wa kumuoa. Basi alikuwa anaendelea kuombewa na kuweza kutoa hizo pepo. Na huku upande wa pili kwa mjengo wa kina Michael, basi mamake siku ya leo alikuwa ameleta bidada, basi na alikuwa anaendelea kumpanga kwamba basi Michael ako chumbani kwake, basi nataka uende chumbani kwake, basi na baada ya kufika chumbani kwake basi uweze kumtega ili aweze kukupenda, kwa sababu toka muda ambapo mke wake basi ameweza kupoteza maisha na sasa miaka zimeshapita, basi hajawahi badilika. Basi wewe ndio umtegeshee mitego na ndio ujiweke kwenye ile post. Basi mamake na Michael alikuwa anaendelea kumwandaa ubibie, basi na anadai kwamba ubibie aende ajitege mbele ya Michael ili Michael aweze kumove on na kumsahau mke wake pamoja na mtoto wake ambao walipoteza maisha. Basi baadaye bidada akamfuata Michael upande wa ndani, basi na kuanza kumtegea Michael na kudai kwamba basi anataka aweze kupelekeana moto, lakini Michael anadai kwamba yeye tokea muda ambapo mke wake amefariki basi hajawahi move on, na anajua kwamba mamake ndo amemtuma upande wa ndani, lakini kitu tu ambacho anataka kumfahamisha ni kwamba basi hataki ukaribu wake, basi na hataki aweze kurudi hapa muda mwingine, kwa sababu si kwa huyu upigo ambazo anazokuja basi zitamfanya aweze kumsahau mke wake, kwa sababu yeye bado anampenda mke wake. Na baadaye akamfuata mamake pia na kumfahamisha kwamba asikuwa anamletea wanawake hapa nyumbani kwake, kwa sababu si eti anashindwa kutafuta wanawake, lakini anamheshimu mke wake basi na anampenda, ndio maana hataki kumove on. Na kwa upande wa pili kwa bibi Ego, yeye basi ni mtu ambaye unaambiwa kwamba basi mtani kwao ni mtu ambaye anapenda utani, ndio maana wanaume wao wanamuogopa. Basi na ni mtu ambaye hapendi utani, basi na huwa hataki kuzinguliwa na mwanaume yeyote. Basi na ukimletea pigo za kishenzi, basi yeye anakuzingua vibaya sana. Basi baadaye alikuwa anabishana na mamake, na baadaye akaenda zake kutafuta kazi. Basi na mahali ambapo alikuwa ameenda kutafuta kazi.
Ni kwenye garage ambalo basi jamaa wetu Michael basi alikuwa anafanya kazi, basi na lilikuwa ni garage lake. Basi na baada ya kufika akaelekezwa kwamba Michael ndo mtu ambaye unafaa kumuitisha kazi, lakini baada ya kumuona Michael akadai kwamba hii si mahali ya wanawake kuja kufanya kazi, lakini bibi Ego anadai kwamba yeye ni fundi mzuri, basi na jamaa wetu Michael basi atafurahi na service ambayo bibi atakuwa anafanya hapa. Basi na bibi anaambiwa kwamba ni mkorofi, ingawaje ndo siku yake ya kwanza kufika hapa, naye ndo mtu ambaye anahitaji kazi, lakini yeye ndo mtu ambaye alikuwa mkali sana kuliko hata jamaa ambaye anafaa kumpea kazi. Basi bibi alikuwa anadai kwamba yeye hawezi toka hapa bila kupewa kazi. Na baadaye jamaa wetu alikuwa amerudi mjengoni kwake, basi na alikuwa anaendelea kuangalia picha ya mke wake pamoja na mtoto wake, basi anashindwa kuamini kwa sababu ni watu ambao basi alikuwa anawapenda sana, ingawaje miaka zimeshapita, lakini bado jamaa wetu bado hajawasahau na bado haja move on na bado anaamini kwamba basi wako karibu yake na huwa ana feel hiyo uwepo wao. Basi na baadaye mdogo wake Osi basi baadaye alikuwa ametoka zake, basi na gari lake likaweza kuharibika, basi na alikuwa anajaribu kumpigia bara zake ili akuje kumrekebisha ama aweze kumtumia fundi, lakini alikuwa hapokee simu. Basi baadaye bibi Ego alikuwa anapita zake upande pia mahali ambapo basi Osi alikuwa, basi ikabidi aweze kumfuata na kumfahamisha kwamba yeye anaweza msaidia kurekebisha hilo gari, lakini Osi anadai kwamba Osi ni mwanamke tu wa kawaida na hakuna vile ambavyo anaweza rekebisha ile gari, lakini bibi akadai kwamba yeye asijali na muamini kwamba anaweza rekebisha. Basi Osi yeye ni mtu ambaye anamuelewa, basi akamuelewa bibie na akampea gari lake ili aweze kumrekebisha. Basi na baadaye akamfahamisha kwamba ni kungurumisha, na baada ya kungurumisha likaweza kuwaka. Basi ikabidi aweze kumpea bidada lift ya kuweza kumsongesha hadi mahali ambapo basi bibie alikuwa anaenda. Basi ikabidi aweze kumsongesha, na baada ya kumsongesha alikuwa anarudi nyumbani kwao, basi na kumuuliza kakake kwa nini basi alikuwa anampigia simu ili akuje kumsaidia kurekebisha, lakini anashindwa. Basi anadai kwamba alikuwa anajaribu kumfikiria mke wake na mtoto wake na kuona mahali ambapo basi wanaweza kuwa je wako salama. Basi ni mtu ambaye familia yake, mke wake na mtoto wake wameshapoteza maisha, lakini bado hajawasahau. Baada ya miaka miwili bado hajasahau mke wake pamoja na mtoto. Basi Osi alikuwa anamfahamisha kakake kwamba ni miaka mingi ambazo zimeweza kupita, basi inabidi uweze kusahau mke wako na mtoto wako, basi na uweze kumove on. Lakini anadai kwamba hilo si kitu rahisi vile ambavyo Osi basi anavyo fikiria. Basi Osi huwa anashindwa namna gani ambavyo basi anaweza msaidia kakake na kumtoa kwenye hilo hali ambalo basi kakake ako nalo, kwa sababu kakake huwa anapitia majanga sana kwenye hayo maisha ambayo anayoyaishi. Basi hakukuwa na fikira za mke wake. Basi baadaye bibi Osi alikuwa amerudi nyumbani kwao na akaanza kumfahamisha mama yake kwamba basi leo amepatana na kijana ambaye amemfahamisha kwamba basi ataweza kumconnect na kakake ili aweze kumuoa. Basi na alikuwa anadai kwamba na kakake akishamuoa basi kakake ni mtu ambaye basi ako na pesa zake, na kwamba bibie basi ataanza kuishi kwenye maisha ya kifahari, na watu wote ambao basi wanaomlengeanga kwamba yeye ni mtu ambaye hawezi oleka, basi wote watakuwa wanashangaa kwa sababu bibi ataolewa na mtu ambaye ako na maisha ya kifahari, basi na ni mwanaume ambaye ni handsome. Basi mamake pia ikabidi aanze kusherehekea na kudai kwamba hatimaye mtoto wake pia ameenda kupata mpenzi ambaye atakayemuoa basi na kumtoa hapa kwenye haya maisha ambayo wanayoyapitia. Basi na baadaye Osi akaenda kumchukua na kumleta hadi mjengoni kwao. Basi na baada ya kumfikisha mjengoni kwao, basi mamake pia alikuja kumpokea vizuri bibie Ego kwa sababu basi na kumfahamisha mtoto wake kwamba basi bibie ni nani, basi akaweza kumwelezea. Na baadaye jamaa wetu Michael pia akaweza kukuja na kushangaa kumuona bibie Ego hapa mjengoni kwake, kwa sababu basi mara mwisho kupatana na bibie basi walikuwa wameletana juu sana. Na baadaye bibie Ego akamfahamisha kwamba pia hakuwa na expect kama basi jamaa anaweza kuwa hapa, lakini jamaa akamfahamisha kwamba basi hataki kumuona mjengoni kwake kwa sababu anahisi kwamba bibie basi ni kichaa. Lakini basi jamaa wetu Osi basi alikuwa anamfahamisha kakake kwamba basi ndo amekuja na bibie na kwamba ni mgeni wake, lakini jamaa wetu alikuwa anadai kwamba basi bibi sitaki kumuona hapa kwa sababu ni bibi ambaye basi ni kama ni kichaa, basi na akili zake huwa hazifanyi vizuri. Basi baadaye mamake baada ya kuona basi akaona kwamba huyo ndio bibi ambaye basi anaweza kumuongelesha jamaa wetu kwa muda mrefu, kwa sababu jamaa wetu huwa haongei na wanawake. Basi baadaye bibi akaanza kudai kwamba basi anaona kwamba huyu jamaa ako tu na ujinga wake. Basi baadaye jamaa wetu Osi pia kuona kwamba basi jamaa wetu ambaye ni Michael basi ameweza kuongea na bibie Ego kwa muda mrefu, basi yeye na mamake ikabidi waanze kufikiria kwamba kuna kitu ambacho kinaweza endelea katikati yao. Baadaye bibi akaweza kupigiwa simu tena na kufahamisha kwamba basi anahitajika tena aweze kukuja mjengoni kwao. Basi na baadaye akakuja tena wakapatana na jamaa wetu Michael. Basi na baada ya kupatana jamaa wetu Basi hawa ni watu ambao basi huwa wakipatana kila mara basi huwa wanaletana juu kwa sana, kwa sababu jamaa wetu basi huwa hamtaki kumuona bibi ambaye anaenda kwa jina la Ego. Lakini Ego pia ni mtu ambaye basi huwa hatamani kumuona jamaa wetu Michael, ingawa hawatamani kuonana, lakini maisha huwa inawafanya wapatane kila mara. Basi baadaye wakaingia upande wa ndani na jamaa wetu alikuwa anadai kwamba basi huwa hatamani kukua karibu na bidada kwa sababu anaamini kwamba basi bidada ambaye ni Ego basi akili zake si timamu. Basi maana anamfahamisha kwamba kwa nini unaendelea kukangania mahali ambapo umeshaambiwa hautakwi, lakini bado unaendelea kukangania. Lakini bibi anamfahamisha kwamba sikukuwa nimekuja kuangalia wewe, nimekuwa nimekuja kumwangalia Ose. Na hapo hapo Ose akaingia, na baada ya Ose kuingia akafahamisha kakake kwamba basi bibi alikuwa amekuja kumwangalia. Baadaye Ose akaenda kuangalia wazazi wake na kuwafahamisha kwamba watakuja kumchumbia bibie. Basi baadaye bibi akakuja hadi tena mjengoni kwao, basi wanakuwa wanapata chakula pamoja. Basi lakini jamaa wetu kila mara akikuja na kimwona bibi Ego basi huwa anapata hasira ambazo si za kawaida. Basi na kwa sababu ampende bibie, basi kila mara wakipatana basi huwa anamfahamisha bibie kwamba yeye hataki kumuona, basi na anataka aweze kurudi nyumbani kwao. Basi baadaye mamake akamuita Osi, na baada ya kumuita basi wakaenda wao chumbani kwao ili waende kuongea, kwa sababu kuna plani ambazo wanazoziendekeza hapa. Basi Osi alimwambia mamake kwamba usijali, na kwamba hiyo plani ambayo ninayoifanya basi niko sure kwamba itatiki, kwa sababu niko sure kwamba jamaa wetu basi vile ambavyo anavyoongea na dada sana, basi inamaanisha kwamba kuna connection ambayo iko katikati yao, kwa sababu ni mtu ambaye hapo awali basi alikuwa hatamani kuongea na mwanamke yoyote. Basi baadaye akaanza kumfahamisha mamake kwamba basi itabidi tuweze kupanga plani ya vile ambavyo watakavyooana bila wao wenyewe kutambua. Basi na ndio plani ambayo basi jamaa wetu Ose basi anaendekeza pamoja na mamake. Basi jamaa wetu anafanya makusudi kumleta bibi Ego hapa nyumbani kwao ili waweze kupatana na jamaa wetu Michael. Basi baadaye Michael upande wa pili yeye basi walikuwa bado wanaendelea kuletana juu na bibi Ego. Basi na jamaa wetu Michael huwa hataki kumuona bibi, lakini kila mara anajikuta kwamba basi bibie ako karibu yake. Lakini jamaa wetu ambaye ni Osi yeye akafanya hadi mpango wa kumvalisha bibie ambaye anaenda kwa jina la Ego pete na kumfahamisha kwamba basi hivi hapa karibuni basi atakuja kumuoa. Basi na baada ya kumvalisha bibie pete akamfahamisha kwamba hapa karibuni basi atakuja kuolewa na jamaa wetu Ose. Basi hiyo ndio mpango ambayo basi wanayopanga na mamake, basi na wanaendelea kuifanyia kazi na basi master plan jamaa wetu Ose. Baadaye bibie baada ya kuvalishwa pete basi si watu huko mtaani walitii, kwa sababu bibi alikuwa anapita kila mahali mtaani basi akitamba na kuringa kwamba basi ni mtu ambaye basi amevalishwa pete na kijana ambaye ni handsome, basi na kijana ambaye ni tajiri. Watu walikuwa wanamfahamisha kwamba atawahi olewa, kwamba kuna nusu, lakini hatimaye ameweza kuvalishwa pete. Basi baadaye kwa upande wa pili Osi alikuwa anaendelea kuongea na kakake na kumfahamisha kwamba basi anafaa kumove on kwa sababu kipindi ambacho mke wake basi amefariki sasa miaka miwili zimeweza kupita, lakini bado jamaa wetu haja move on. Basi na jamaa wetu alikuwa anadai kwamba basi yeye hawezi move on. Basi na baadaye akaweza kumpigia bibie Ego simu na kumfahamisha kwamba basi anataka akuje. Baadaye bibi huku upande wa pili alikuwa anaendelea kumfahamisha mama yake kwamba basi amekaribia kuolewa kwa sababu ameshavalishwa pete ya uchumba. Basi na amefahamishwa kwamba hivi karibuni basi atakuja kuolewa na kwamba yeye ndio mtu ambaye atakuwa anaishi kwenye huo mjengo wa kitajiri, ingawaje watu basi walikuwa wanamfahamisha kwamba ni mtu ambaye basi hakuna nuksi na mikosi, basi na hata waiolewa na mtu na kuna mwanaume ambaye atakayemuoa kwa sababu ya tabia zake mbaya. Lakini baadaye bibi alikuwa ameitwa huku nyumbani kwa jamaa wetu Ose ili akuje kumwangalia jamaa wetu. Basi baadaye bibi akakuja akampata jamaa wetu Michael. Basi alikuwa amekaa zake ametulia, lakini bibi akaanza kuringa na kumzunguka na kudai kwamba basi hivi karibuni anaenda kuolewa. Basi na watu ambao hawampendi mbona huwa watatii, kwa sababu wataanza kuishi kwenye mjengo mmoja. Lakini jamaa wetu akachukua hapo hicho kidude ambacho kilikuwa hapo na kadai kwamba basi bibi wakati ambapo atakapomkaribia basi atamwekelea hicho kidude, kwa sababu ni bibi ambaye basi huwa anamzingua. Lakini bibi alikuwa ajali na alikuwa anaendelea zake kudansi. Basi mara ghafla bibi akaanza jaribu kumshika jamaa wetu kwenye hiyo harakati zake za kufanya mchezo, lakini jamaa wetu kidogo ampate na hicho kitu, lakini bibi akawahi kutoa mkono kwa sababu alikuwa anamringia na kumuonesha hilo pete kwamba anataka kuolewa. Basi muda ukapita na baadaye bibi akapatana na jamaa wetu Ose. Basi na Ose alikuwa amekuja na kudai kwamba basi ameweza kupigiwa simu huko Lagos na kudai kwamba basi anahitajika ili aende kuangalia kwa sababu kuna mtu ambaye anajaribu kumkon, basi na anajaribu kumkon pesa ambazo basi alikuwa amemtumia ni pesa nyingi sana, basi na anafaa ile Lagos ili aende kufuatilia kitu ambacho kinachoendelea huko kwenye jiji la Lagos, kwa sababu hawezi wacha pesa zake basi ziweze kuenda hivyo.
Basi ni mpango ambazo zinazoendelea za kuendelea kumfanya jamaa wetu basi Michael aweze kumuoa bibie Ego, kwa sababu basi huu ndio mpango ambao basi walikuwa wanauongea yeye pamoja na mamake. Basi na mamake anamfahamisha kwamba basi kwa sasa utafanyaje, basi itabidi uweze kuenda, lakini muda si mrefu ulikuwa uweze kumuoa bibie Ego. Basi baadaye ikabidi wamfuate Michael na kumfahamisha kwamba basi mdogo wako alikuwa anafaa kumuoa bibie Ego muda si mrefu, basi na mdogo wako ameweza kupata dharura la kwenda kwenye jiji la Lagos, basi itabidi uweze kumuoa bibie Ego pindi ambapo basi hatakuwa basi na akiweza kurudi aweze kumchukua mke wake, basi itakuwa ni kama vile basi umemwekea mke wake ili asiweze kuchukuliwa na mtu ambaye ni wa mbali, kwa sababu akichukuliwa na mtu ambaye ni wa mbali basi itakuwa ni haitakuwa ni rahisi kuweza kumchukua kwa sababu atakuwa ameshaolewa. Basi lakini ikikuwa ni wewe ambaye ni mkubwa wake, basi kuweza kumchukua bibi na kumweka ndani, basi itakuwa ni rahisi sana kwa sisi kuweza kumchukua kwa sababu atakuwa ni kama vile bado ako hapa mjengoni kwetu. Lakini jamaa wetu alikuwa anakataa na anadai kwamba hawezi fanya hilo tukio, na baadaye akaenda zake kazini, na baadaye bado tena bibi akamfuata huko huko kazini na kudai kwamba basi anatamani aweze kumsaidia mume wake mtarajiwa, kwa sababu bibi alikuwa ameshapewa mpango wote vile ambavyo unavyoendelea. Basi bibi akakuja akadai kwamba basi hata afanye nini, huyo ndo mtu ambaye atakaye kuwa mume wake. Basi jamaa wetu akaendelea zake na kazi, kwa sababu yeye basi huwa amzingatii bibie ambaye ni Ego, basi na huwa ajali na kitu ambacho Ego anachokiongea. Basi na baadaye alikuwa zake amepumzika, basi akaanza kumfikiria mke wake, basi na akaanza kufikiria tukio zote ambazo basi walikuwa wanaongea wadogo zake na mamake. Basi kabidi aweze kumsaidia mdogo wake ili mtu ambaye anadai kwamba ni mpenzi wake basi asiweze kuchukuliwa, kwa sababu hawezi tamani basi aweze kufanya kitu ambacho mdogo wake basi hataki. Basi kabidi aweze kubaliana na wao na kudai kwamba basi ataweza kumuoa bibie ambaye ni Ego ili kumchungia mdogo wake mke. Basi baadaye jamaa wetu Osi alikuwa anadai na kumfahamisha mamake kwamba hajui ataweza kufanyaje, kwa sababu basi jamaa wetu akikataa kumuoa bibi basi hakuna vile ambavyo anaweza sadika. Kumbe jamaa wetu alikuwa hapo juu na alisikia kila kitu, basi kabidi aweze kukubali, na baada ya kukubali bibi Ego akapigiwa simu na kudai kwamba basi ajiandae na hivi karibuni ataweza kufanya harusi. Basi na mtu ambaye atakayefanya naye harusi basi ni jamaa wetu ambaye ni Michael. Basi Michael ameshakubali. Basi na baadaye siku zikapita, na baada ya siku kidogo kupita, basi siku ya harusi ikaweza kufika. Basi na jamaa wetu akaweza kufungishwa harusi pamoja na bibie ambaye ni Ego. Ingawaje jamaa wetu basi alikuwa hataki kufanya harusi pamoja na bibie, lakini imebidi aweze kukubali ili kumridhisha kakake ambaye ni mdogo wake pamoja na mamake. Basi ni ile mpango ambao basi kila mtu ambaye ako hapa basi anafahamu isipokuwa jamaa wetu peke yake. Basi na jamaa wetu alikuwa anafanya harusi, ingawaje alikuwa hataki, basi ilikuwa ni kwa ushingo upana, lakini lazima afanye. Basi hata wakienda kuchukua baraka, yeye anaenda zake peke yake, ingawaje ni mbele ya watu anataka anza ku react, lakini inabidi aweze kuvunga kwa sababu ya mamake. Na baada ya kurudi nyumbani kwao, basi kitu ambacho kilimshangaza ni kwa sababu aliweza kupata basi mdogo wake ako hapo mjengoni, na kwamba alikuwa hajaenda Lagos, basi na kwamba ilikuwa ni mchezo ambao basi alikuwa anacheza. Baadaye akafahamishwa kwamba basi harusi imeshapita na ilikuwa ni mchezo ambao tuliweza kufanya ili uweze kumove on. Basi jamaa wetu alimmind sana mdogo wake pamoja na mamake kwa sababu ya mchezo ambao aliomchezea hadi ameweza kumuoa mtu ambaye hampendi, lakini alikuwa anadai kwamba basi anampenda mke wake ambaye ni marehemu, basi na anapenda sana mtoto wake, basi na huwa anawaheshimu na hawezi oana na mtu mwingine. Lakini leo ameshaoana. Baadaye akawaita wazee na akawafahamisha kwamba yeye basi hataki harusi kwa sababu huyu ni mke wa mdogo wake, basi na hawezi chukua mke wa mdogo wake. Lakini wazee wanadai kwamba mmeshafanya harusi na hairuhusiwi kuvunja harusi yenu kabla ya muda ambao si zaidi ya miezi 6. Lakini jamaa wetu alikuwa anadai kwamba yeye hafahamu ya harusi, basi na hataki kuwa na ubibie. Lakini bibie pia anamfahamisha kwamba tumeshafanya harusi na tumeshafanya, hakuna vile ambavyo unaweza pindua. Basi wazee pia wakakataa kumsaidia jamaa wetu, lakini jamaa wetu akadai kwamba yeye hamtaki ubibie, basi na itabidi ubibie aweze kurudi nyumbani kwao. Lakini bibi akadai kwamba pia hawezi kurudi nyumbani kwao kwa sababu ameshaolewa. Basi baadaye akakuja kupewa chumba. Baadaye akaanza kumfahamisha mamake na jamaa wetu Michael kwamba yao ni kwamba mchezo utakuja kuingiana kwa sababu jamaa wetu hampendi, basi na anamchukia. Lakini mamake na Michael anamfahamisha kwamba yeye asijali na aendelee kukangania, aendelee kumtega jamaa wetu, tafika muda ambapo basi jamaa wetu atakubaliana na yeye, basi na wataweza kukua kwenye mahusiano. Basi ndio kitu ambacho basi mamake na jamaa wetu alimfahamisha.
Basi alikuwa anadai kwamba anamfahamu sana mtoto wake. Basi itafika muda ambapo basi jamaa wetu Michael basi ataweza kurudi nyuma na kuweza kuregeza moyo na kumkubali bibie kama mke wake. Basi bibie asiweze kujali na asiweze kukuwa na wasiwasi wowote, kwa sababu muda utafika basi na Michael ataweza kukubaliana na yeye. Basi na asubuhi mapema bibie yakaenda kuamka kuandalia mume wake breakfast, lakini jamaa wetu yeye basi ni mtu ambaye anamchukia, ingawaje bibie basi anajaribu kuwa wife material kwa jamaa wetu Michael, lakini Michael yeye hajali basi na haoni kama bibie basi anafanya kitu chochote. Basi alikuwa anamwangalia tu kama takataka, lakini bibie yeye basi alikuwa anaendelea kujibebisha kwa jamaa wetu, basi na anaendelea kuleta shobo kwa jamaa wetu. Basi akiamka anafanya zake usafi, basi anampigia jamaa wetu pasi. Basi jamaa wetu pia akaanza kuona kwamba bibie basi anafaa kuwa wife material, hata wakienda kazini basi bibie huwa anamfuata. Basi na siku ya leo bibie alikuwa amekuja pia kazini kwao, basi na jamaa wetu ikabidi aweze kumleta mpukumpuku na kumfahamisha kwamba basi haruhusiwi kuwa hapa, lakini bibie anadai kwamba kwani akikuja kumsaidia mume wake kazi, kwani kuna shida gani? Kwa sababu ni mume wake, basi na anatamani basi aweze kuwa karibu na mume wake. Je, kuna shida gani akikuja kumsaidia mume wake kufanya kazi? Basi jamaa wetu alikuwa anashangaa kwa sababu anajaribu kumkwepa bibi, lakini bibi hakwepeki. Basi bibi yako kila mahali. Basi jamaa wetu ikabidi basi aanze kukubaliana na tabia za bibie ambazo anazoziendekeza, kwa sababu bibie basi hakwepeki. Baadaye akaanza kufahamishwa na wafanyakazi wake kwamba bibie tu ni mtu mzuri, basi na huwa anatusaidia hapa kufanya kazi kadhaa, kwamba naye ndo mtu ambaye aliyerekebisha. Basi na baadaye akakuja kwa mamake na jamaa wetu na akaanza kudai kwamba jamaa wetu hatimaye ameanza kukua karibu na yeye, si kama kitambo. Basi na hapo hapo jamaa wetu akaingia. Basi na baada ya jamaa wetu kuingia, yeye alikuwa anaendelea zake kufanya mitikati zake, basi na bibie yeye bado anaendelea kukua karibu na yeye. Lakini jamaa wetu akienda chumbani kwake akikaa peke yake, basi huwa anammiss sana mke wake. Basi na huwa anachukua picha ya mke wake ambaye ni marehemu na pamoja na mtoto wake, anaendelea kuiangalia, basi anapata machozi. Basi hapo hapo bibi akaingia chumbani kwake. Basi na baada ya kuingia akampata jamaa wetu alikuwa anaangalia picha ya mke wake, basi akaweza kumfariji na kumfahamisha kwamba basi asijali na anahisi kwamba mahali ambapo wako basi watafurahi pia kumuona jamaa wetu akiweza kubadilika na kutoka kwenye hiyo depression. Basi na leo siku nyingine bibi alikuwa ameanguka zake, basi na baada ya kuanguka jamaa wetu alikuwa amekuja kumsaidia, na baada ya kukuja kumsaidia mikono zao zikaweza kushikana. Basi na baada ya kushikana kuna connection ambayo ikaweza kuingia katikati yao, na baada ya jamaa wetu kwenda kupumzika, basi alikuwa anamfikiria tu bibi ambaye anaenda kwa jina la Ego. Basi na alianza kufikiria kile matukio ambazo basi bibie alizokuwa anamfanyia, basi kumshikashika mindevu. Basi na leo alikuwa tena kazini, basi kuna client ambaye alikuwa amekuja, basi na alikuwa amekuja na fujo, basi na alikuwa amekuja ni kama basi anataka kuwapelekea mikono, kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa anamrekebishia gari, basi na akaweza kulirekebisha vibaya. Basi na baada ya kuanza kumwekelea mikono, basi kabidi waanze kuwachanisha. Baada ya kuanza kuwachanisha, basi katika hiyo hali ya vurugu, basi huyo jamaa akajikuta kwamba basi ameweza kumwekelea bibie ambaye ni Ego ngumi, na baada ya kumwekelea jamaa wetu pia, kwa sababu alikuwa ameshaanza kukuwa na feelings na bibie ambaye ni Ego, basi kabidi aweze kumpelekea huyo jamaa mikono na kudai kwamba kwa nini ameweza kumpiga wife wangu, unajua kwamba ni wife wangu na kwamba mimi wanamzingatia, mimi mwenyewe sijampelekea mikono, lakini unampelekea. Basi na baadaye ikabidi aweze kumrudisha bibie hadi nyumbani kwao. Basi na baada ya kumfikisha, basi alikuwa anamkea, alikuwa anamwangalia kwa uangalifu sana hadi bibie anashangaa yeye mwenyewe. Basi na baadaye mama yake na Michael akaenda kupigia Osi na kumfahamisha kwamba basi hatimaye jamaa wetu ameanza kubadilika na ameanza kumzingatia bibie Yego. Basi siku ya leo mama yake alikuwa anampea umbea jamaa wetu Osi kwa sababu yako zake nje za nchi. Basi na baadaye jamaa wetu akakuja kumwangalia bibi, basi na alikuwa anaendelea kumsisitizia kwamba basi asifanye vitu ambazo zitakazo mpea stress, kwa sababu sasa hivi bibi anafaa kukuwa na time enough ya kuweza kupumzika. Basi bibie pia ameanza kujihisi faraja kwa sababu jamaa wetu basi ameanza kukua karibu na yeye na ameanza kumzingatia. Hata akikuja kazini basi wafanyakazi wengine basi huwa wanamkubali sana bibie Ego kwa sababu Ego ni mshikaji wao. Basi na jamaa wakati anaona hizo tukio zote basi huwa anaenjoy, na jamaa wetu akaanza enda pia kumsalimia mamake na bibie Ego. Basi na wakirudi nyumbani kwao basi ni kuenjoy tu pamoja. Basi walikuwa wanaochezao TV, Wakipiga story. Basi baadaye walikuwa wanataka kukiss, lakini jamaa wetu basi akaweza tena kumfikiria mke wake ambaye ameshapoteza maisha, kwa sababu basi kila mara jamaa wetu akijaribu kuwa karibu na mwanamke mwingine basi huwa anamfikiria mke wake. Basi na kila mara akimfikiria mke wake basi huwa anapoteza vibe ambayo alikuwa nayo na huyo mwanamke mwingine. Baadaye bibi akashangaa na kujiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kilichomfanya aweze kuamka, kwani amemkosea wapi? Basi na baadaye jamaa wetu akamfuata bibi na kumfahamisha kwamba basi anahisi kwamba hakuna vile ambavyo wanaweza kuwa pamoja, kwa sababu kila mara basi huwa anamiss huyo mke wake ambaye ameshapoteza maisha. Basi bibie aliweza kujihisi vibaya sana kwa sababu ya vile ambavyo jamaa wetu basi ameweza kumuongelesha na kuweza kumfahamisha kwamba basi yeye hamtaki. Basi na bibi akaweza kuenda zake, basi ilibidi aende kupaki mizigo zake na kuweza kuenda, kwa sababu jamaa wetu alimfahamisha kwamba basi yeye hampendi, lakini mamake aliweza kumfahamisha kwamba kitu ambacho alichokifanya si sahihi kwa bibie Ego, kwa sababu Ego alikuwa ameshampea moyo wake, basi na Ego alikuwa ameshaanza kumpea jamaa wetu moyo basi na kumpenda. Baadaye akaweza kurudi nyumbani kwao kwa sababu ameshafahamishwa na mwanaume ambaye alikuwa anampenda kwamba basi huyo mwanaume hampendi. Na baada ya kufika nyumbani kwao, mamake alimpokea kwa sababu Ego basi alifika akiwa analia, kwa sababu mwanaume ambaye alikuwa ameshampenda na mwanaume ambaye alikuwa ameshambadilisha basi amemfahamisha kwamba hampendi. Baadaye bibi alikuwa ni mtu ambaye basi alikuwa analia kila mara, na baadaye Osi pia akaweza kurudi, na baada ya kurudi akaweza kuelezea kila kitu ambavyo kilivyopitika. Basi na akaweza kumfahamisha pia kakake kwamba basi kitu ambacho alichokifanya si sahihi, kwa sababu ameweza kupata taarifa zote ya tukio ambalo lililotokea. Basi na akaweza kumfahamisha kwamba vile ambavyo alivyomtreat bibie ambaye ni Ego si sahihi. Basi na baadaye wakaanza kufanya kazi zao, kwa sababu kuna kazi ambazo basi walikuwa wanaendelea kuapply. Basi na jamaa wetu yeye kila mara basi akiendelea pia kufocus na kazi, basi anahisi kwamba basi amemmisi bibi ambaye ni Ego. Basi na kila mara anatamani kulia kwa sababu ameshammisi bibi Ego. Basi na baadaye bibi huku upande wa pili yeye basi alikuwa anaendelea zake kuchapa maround. Basi na katika harakati zake za kutembea, basi marafiki zake walikuwa nyuma yake wakiendelea kumusimanga na kumfahamisha kwamba basi aliweza kuoleka na wakatambia watu wote hapo mtaani, na baadaye pia yeye ameweza kuachwa. Basi na baadaye akaweza kusukuma kwa sababu ni mabibi ambao basi kwao wanamtafuta bibi, lakini mara ghafla kuna mkono ambao basi ulikuja mbele ya bibi na kumpea support ili aweze kushimama, na kumbe ilikuwa ni jamaa wetu ambaye ni Michael. Kumbe amekuja kumchukua mke wake kwa sababu ameshammisi bana. Basi baadaye alikuwa anajaribu kuongea na bibi, lakini bibi pia anaonyesha kwamba basi hataki kuongea na jamaa wetu kwa sababu ya vile ambavyo jamaa wetu alivyomuumiza. Lakini jamaa wetu pia si mnyonge bana, alikuwa na maneno ambayo yalikuwa ni maneno mazuri na malaini matamu. Basi bibi akaweza kukubali hayo maneno, basi na akaweza kumsamehe jamaa wetu. Basi kwa sababu bibie basi anamwelewa sana jamaa wetu, basi na bibie anampenda sana jamaa wetu, basi ikabidi aweze kumsamehe. Basi na baada ya kumsamehe wakaweza kukumbatiana, na baada ya kukumbatiana jamaa wetu ikabidi aweze kumchukua na kumrudisha nyumbani kwao, kwa sababu ni watu ambao basi walikuwa ni mke na mume. Basi baadaye walikuwa wamelala zao, basi walikuwa wanaendelea tu kuenjoy kwa sababu basi bibi ameshamsamehe na maisha yao yameshakuwa malaini. Basi na hapo hapo maandishi yakapita, basi na ndio inakuwa mwisho wa hii movie yetu. Basi usisahau kutuacha hapo kwenye comment section na kutufahamisha kwamba basi umeona je huu movie. Basi na kama umeona, basi usisahau kuacha comment yako, basi na usisahau kuacha pia maoni yako. Basi wacha tuende kupatana next. Ciao.